Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimekusogezea exclusive interview na mrembo Tina kutokea Donta TV. Nikiona hapa tutapiga story mbili tatu kuhusiana na kazi zake, lakini pia kama umepata nafasi ya kutembelea YouTube channel ya Donta ama umepata nafasi ya kuona kazi ambazo hizi nazitaja, Penzi la Muuza Maji, lakini pia Penzi la Muuza Maji si Penzi la Mtoto wa Bosi na mfanyakazi wa ndani. Kama umepata nafasi ya kuona Kaka Muuza Maji, basi ni moja ya kazi ambazo Tina amefanya kazi yake mule ndani na tumeona kwa namna fulani. Oh, niko naye hapa, tutamfahamu Tina ni nani, lakini pia tutafahamu kile ambacho amekiigiza mule ndani. Tina mule ndani kaigiza na roho mbaya. Huyu dada mbona afanani? Ni mrembo na roho mbaya za mule ndani tofauti. Sawa bwana. Mimi naitwa Len na hii ni Mbengo TV. Kaa nami. Tina, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Oh, poa hivyo.
Hamna, sijapoa.
Tina amepoa. Zile nyodo za mule ndani sizioni hapa. Nitegemea nifika hapa nipandishwe nishushwe nifanyeje nitiwe ndani ya dustbin. Lakini hamna. Mbona zile nyodo hamna ndugu yangu? Au zile zinakuwa tu mule?
Eh, zinakuwa tu mule, sio hapa.
Okay, sawa. Tumfahamu Tina vizuri. Tina ni nani? Ni mwenyeji wa wapi ama mzaliwa wa wapi?
Ni mwenyeji wa Tanga, Muheza.
Okay.
Yeah.
Na jina lako halisi?
Christina James Rafaeli.
Okay. Kwa hiyo hili Tina limetoka kule kwenye Christina. Sawa sawa. Mbona humu ndani watu wa Tanga mpo wengi?
Eh, tuko wengi.
Mmebebana familia?
Hapana.
Waja leo waondoka leo, siwaelewi. Siwaelewi mjue.
Hamna, hatujaja kujuana wala nini. Basi tu tumekutana from nowhere, basi tukafanya kazi.
Subiri tukubaliane kwanza tutete. Hamjabebana kweli bwana, huku Donta wanachukua watu wa Tanga sana.
Hatujabebana.
Subiri kwanza usikute hata Kevin mwenyewe mtu wa Tanga.
Hapana, Kevin ni Mnyamwezi. Wanyamwezi na watu wa Tanga watu wawili tofauti.
Labda kachangia labda kwa mama kwa baba kule kuna ndugu labda kutokea Tanga.
Hapana.
Haiwezekani humu ndani watu wa Tanga mwe wengi. Kataa unakubali?
Nakataa.
Amekataa, lakini hili swala hili itabidi mkae na nyinyi huko mjadiliane. Inakuwaje humu ndani watu wa Tanga wengi? Au kwa sababu watu wa Tanga mnajua sana mapenzi, kwa akiwaweka kwenye masuala ya mapenzi, mapenzi mnaenda vizuri?
Hamna bwana.
Ila
kawaida tu.
Sawa bwana. Tuanzie kwenye sanaa yako. Ulianza rasmi mwaka gani kuigiza?
Nilianza 2022.
2022. Ulianza kwenye makundi ama?
Hapana, nilianzia Donta.
Moja kwa moja.
Ndio.
Huyu naye kama kivuruge ule wa mwanzo, Amina. Kwa wote mmeanzia Donta. Wewe umeanzia Donta, Amina kaanzia Donta mwaka 2022. Nakumbuka kuna baadhi ya kazi umezicheza, nimezitazama sio kwa undani zaidi ila nimetazama kwa nje kidogo, sio sana. Kipi kilikupelekea ukatamani kuwa mwigizaji?
Cha kwanza mimi ni kitu ambacho nakipenda, yaani ni talenti yangu na kitu ambacho nilikuwa nakiwaza tokea nikiwa mdogo nije kuwa msanii mkubwa.
Okay.
Ni kitu ambacho nakipenda yani. Kipo ndani ya moyo wangu.
Sawa sawa. Hapo ulipokuja, ulikuja uliletwa ama uliona Donta anatafuta wasanii ukaona bora uje kwa ajili ya kufanya kazi?
Ilikuwa ni rafiki yangu wa kiume akaniunganisha na Kevi. Kwa nilivyokuja katika kupo kuna kambi yao kule Tabata. Kwa nilivyokuja siku ya kwanza akaniona kazi yangu ni nzuri, ndo nikaanzia hapo, nikaanza kushuti, ndo mpaka leo hii niko Donta.
Akaanza akakusajili kabisa.
Ndio.
Umecheza hata Pepo la Ngono?
Hapana.
Ulicheza ile? Okay. Kuna kazi lakini umezicheza. Mimi sijazitazama zote, niseme tu kweli. Nimetazama Siku Moja Kabla ya Ndoa Yangu, nimetazama Penzi hilo la Mtoto wa Bosi na Muuza Maji, nimetazama hilo na mfanyakazi wa ndani. Kuna ile Mfanyakazi wa Ndani umecheza pia.
Ndio.
Hizi kwa nini sana mfanyakazi wa ndani, mfanyakazi wa ndani?
Eh.
Bosi wenu ashaikuwa na gatekeeper nini? Sio, mimi sitakubali hili swali, inabidi nimuulize bosi mwenyewe nikifanya naye interview. Kwa nini hizi mfanyakazi wa ndani zimekuwa nyingi sana? Tuanzie kwanza Kaka Muuza Maji. Ulikuwepo mule ndani?
Kaka Muuza Maji hapana.
Hujakuwepo?
Ndio.
Lakini uliona script ukatamani na wewe kuwepo. Maana ulikuwa familia. Ilikuwaje kuna baadhi ya kazi haujatokea?
Unajua unaweza ukapewa character kwa jinsi the way director anavyoona kwamba Tina nikimweka kitengo fulani kwamba atacheza hivi, ya vitu kama hivyo.
Okay. Sawa sawa, kwa maana wewe karakta yako imekaa sana sehemu zenye roho mbaya roho mbaya.
Hapana. Kuna character kwamba Tina anaweza kukaa hapa ikafit, yani director mwenyewe ndo anaona kwamba Tina mimi director ndo anaona kwamba Tina akikaa hapa ata performance vizuri, yani vitu kama hivyo.
Tina, kwenye Kaka Muuza Maji ulikuwepo, si ulikuwa rafiki yake na Mariam? Au umejisahau?
Yani
Tina anajisahau. Mimi ambaye nimetazama nakumbuka, ila Tina yeye mwenyewe hakumbuki.
Nakumbuka. Unajua nimecheza movie nyingi sana mpaka nazisahau.
Okay. Kwa jumla umecheza movie ngapi?
Nyingi sana.
Sawa, tuizungumzie Kaka Muuza Maji kwanza. Wewe ni mtu ambaye umetoa ushauri sana mule ndani kwa rafiki yako, lakini umecheza karakta fulani hivi ya Uswahili. Tina amewahi kukaa Uswahilini? Mpaka kuibeba ile karakta vizuri.
Kwa mwanzo nishawahi kukaa ndio Uswahilini.
Ndio maana ile karakta ukaiweza.
Naonaga hata watu wa Uswahilini jinsi wanavyoishi. Kwa hiyo na kuna vitu vina huwa navipataga Uswahilini, ndio maana hata nikija kucheza huku naweza.
Okay. Kufanya kwako kazi kwenye ile Kaka Muuza Maji kumekutengenezea nafasi gani? Kwa sababu Kaka Muuza Maji imeenda tofauti na kazi nyingine, even though na zenyewe zimeenda, lakini ile naweza nikasema kama imemtengeneza Tina au imemfanya Tina akapata nafasi ya kujulikana zaidi. Imekutengenezea nafasi gani?
Nafasi kubwa sana. Watu ambao wanijui Tina ndo Tina yule ambaye sisi tunamjua, wengine wale ambao nimesoma nao ni Tina huyu huyu au ni upi, lakini ndo mimi hapa. Imenitengezea mimi nafasi kubwa sana katika maisha yangu.
Wazazi, familia wao wakiona mtoto wao yupo huku, nini wanakisema?
Wananiambia tu kaza buti mwanangu, utafikia sehemu ambapo wewe ulitamani kufikia.
Okay. Na mwanzoni walikuwa wanakusupport?
Wananisupport mimi kwa kila jambo.
Hakukuwa na ile migongano migongano kwenye swala la wewe kuingia kwenye uigizaji?
Hakuna.
Okay.
Kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na wao wanajua ni kitu mtoto wao, familia yao, ni kitu ambacho wanakipenda, ni kuigiza.
Okay. Kwa walitoa blessing.
Ndio.
Sawa sawa. Kuigiza mule ndani kama binti ambaye unaishi Uswahilini, umempa ushauri sana rafiki yako kuhusiana na vitu ambavyo hatakiwi kuvifanya hasa kwenye swala la mahusiano. Ilishawahi kukutokea kile ambacho kimemtokea Mariamu mule ndani?
Imeshawahi kunitokea kwa rafiki yangu na mimi pia nilikuwa ni mshauri. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana katika ile movie.
Okay. Sawa sawa. Ulishawahi kutokea kwa rafiki yako, sio wewe?
So mimi ni kwa rafiki yangu.
Na alikuwa na pigo zile zile za Mariamu.
Kwa hiyo
huku anaenda huku anaenda. Anachukua ya huyu anapeleka kwa huyu. Na wewe ushawahi kumuhonga mtu?
Kumuhonga
whatever, kumpa pesa, kumnunulia kitu kama zawadi like a gift. Ila kule Uswahilini wanasemaga kumuhonga, kwamba unamuhonga mwanaume. Ulishawahi?
Kumuhonga mwanaume, mimi sijawahi kumuhonga mwanaume.
Ila kumnunulia zawadi umewahi?
Ni ndio, nimewahi.
Tumeiweka sawa hiyo, kumuhonga hajawahi, ila kumnunulia zawadi amewahi. Ni mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano until this time? Mbona
Ndio, nishawahi kumnunulia boyfriend.
Ndio huyo ambaye uko naye kwenye mahusiano mpaka sasa? Tunategemea ndoa.
Ndoa kama Mungu akijalia itakuwepo.
Okay. Sawa. Tuizungumzie penzi la mtoto wa bosi na dada wa kazi. By the way, mule ndani umecheza vizuri. Karakta ya kuwa mke wa mtoto wa bosi imekuwa nzuri sana. Lakini kwa nini mtake kudhulumu mali za watu?
Kwa nini?
Mtake kudhulumu mali za watu.
Ili ziwe za kwetu.
Si ungekubali tu kuwa mke, kwa sababu ukiwa mke ina maana kuna kaumiliki fulani unakapata na wewe.
Haitoshi kuwa mke, haitoshi, lazima tupate pesa. Sisi tunachotaka pia ni pesa ili tuzidi kuwa matajiri.
Na ukiacha hapo bado una mtu yule wa nje ambaye anakufanya wewe uchelewe nyumbani kurudi.
Hamna.
Ila ulichelewa kwa ajili ya nini? Ile siku karudi usiku.
Nilikuwa kwa mchepuko.
Unaona sasa ndio maana nikasema amechelewa kurudi nyumbani kwa sababu kuna kimtu pembeni kinafanya kumfukuzisha mwenzio kazi.
Kwa sababu tu ya mapenzi. Ilishawahi kukuhappen kwenye maisha yako?
Hapana.
Haijawahi kutokea.
Ndio.
Kwa nini mule ndani umecheza hivi? Umenyoka?
Tunacheza kulingana na director anavyotaka.
Okay.
Kwamba Tina unatakiwa ufanye hivyo, mimi nafuata tu maelekezo director anataka nini kutoka kwa Tina.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafanya the way yeye anavyotaka. Kwa hiyo unakuta sina jinsi, lazima nifanye vile.
Lakini roho mbaya imezidi mule Tina.
Sio sana, mimi naona ni kidogo.
Ah, Tina wewe.
Kweli?
Kakumwagia tu maji bahati mbaya umeanza kukasirika kweli? Alafu useme sio sana. Na kibao ukampiga. Na bado ukamfukuzisha kazi. Na bado ukamwombea. Unaamini kwenye swala la kusema bila mimi wewe utoboi?
Hapo siamini.
Lakini mule ndani bila wewe unajua love watoboi. Yaani wewe hapo ukisema love humu ndani unang'oka unang'oka kweli. Unajua hivyo?
Naweza kusema kwamba naweza kusema Loveness unang'oka humu ndani, unang'oka kweli.
Okay. Watu wa karibu baada ya kuiona hii Penzi la Mtoto wa Bosi na mfanyakazi wa ndani imekuwaje? Mapokeo yao, nini wanachokuambia kutokana na jinsi ulivyocheza karakta ama nafasi uliopewa?
Tukienda kwa mashabiki zangu, wengine wananiambia Tina unalomba umezidisha. Tina hupaswi kuwa sana sana sana.
Ni comment nyingi hizo.
Tina usimtese Loveness, tunampenda Loveness. Yaani vitu kama hivyo. Unajua katika kazi lazima kuwe na changamoto. Kwa hiyo unakutana na changamoto yani nyingi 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 sana. Alafu comment sana za mashabiki tofauti tofauti. Nikienda labda mtaani, kwangu unakuta hivi Tina ni wewe kweli? Yaani unajua yaani kama wanashangaa, yaani Tina yule kwenye movie na mimi nikienda hata kuongea naye, mbona watu wawili tofauti? Yaani ile roho mbaya, yaani imekujaje kujaje? Mbona sisi nyumbani hatujakuzoea ukiwa hivi? Kwa hiyo yani hivyo yani.
Na mapokezi ya kazi ya hii ambayo imetoka hivi karibuni unaionaje?
Mimi naona kwangu ni nzuri sana. Yeah.
Mafanikio gani ambayo Tina ameyapata tangu aingie Donta? Kwa sababu hajawahi kukaa kokote ila direct kaja Donta. Mafanikio gani ameyapata?
Mafanikio makubwa sana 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 kwa sababu kwenye channel nyingine za YouTube na huko sehemu mbalimbali huwa wananitafuta nikafanya nao kazi.
Okay.
Huwa wananisumbua sana.
Na unahisi kwa nini wanakusumbua?
Ni kwa sababu wameona kipaji changu, ndio maana wakapenda na wao nifanye nao kazi.
Okay, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako?
Changamoto ya kwanza, kuna siku nakumbuka nishawahi kwenda sehemu ilikuwa kama mida ya jioni jioni hivi, nimeenda kupata chakula cha usiku. Nikakutana na shabiki ananitolea macho. Sasa nikajiuliza, kwa nini ananitolea macho? Eti kaja ananiambia sikupendi, yani nakuchukia. Kakaza kabisa. Hivyo sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Kwa nini unaniambia hivyo? Wewe kumtesa Loveness. Ndio nikachoka. Nikamwambia bwana dada, ile pale ni movie. Sawa, alafu mimi unavyoniona mule na hapa unavyoniona ni watu wawili tofauti. Alafu mimi nafuata kitu ambacho director yangu anakitaka nifanye. Umeona? Kwa hiyo hizo lawama usipende sana kumlaumu mtu ile, alafu ile ni movie, sio maisha ya kiuhalisia. Yaani nilivyomuelewesha, yaani nimetumia nguvu nyingi sana kumuelewesha, lakini dakika za mwisho yakaishia tu hapo, akaja nini tukapata pale chakula kwa pamoja tukafurahi, mpaka sasa hivi akawa mshikaji wangu.
Mimi natamani niseme kitu kimoja hapo hapo. Mashabiki mkiwa mnakutana na sisi huko barabarani, msiwe mnatushangaa sana. Mnatufanya tunakosa confidence hata za kutembea njiani. Yaani unatamani kwenda Kariakoo kununua nguo. Yaani hutaki kumwagiza mtu, unataka uende mwenyewe ukachukua ukimaliza urudi nao nyumbani. Lakini hayo macho ya barabarani unayokutana nayo, mnatuchosha. Au unasemaje?
Ni kweli.
Mnatuchosha kwenye swala la kutazamwa. Sawa tukatai sisi ni mastaa lakini mtupunguzie kwenye hilo kidogo. Pia nataka kufahamu, ikitokea mtu anatamani kufanya kazi na Tina, yuko tayari kutoka nje ya Donta?
Na mimi siko tayari.
Kwa nini tena? Maisha popote wanasema.
Ni kweli maisha ni popote, lakini mimi kwangu Donta ni kama yani sijui hata nikwambiaje. Hivi unajua mtu ukishaanza kuanzia chekechea la kwanza mpaka la saba, Yaani ni sehemu ambayo sijui hata niseme ni kitu gani yani. Yaani sijui ndio umezoea, sijui ni kitu gani yani. Mimi ni Donta nimepazoea na sijui kama nitakuja kutoka hapo baadaye. Sijui, ila sikuwahi kuwaza.
Okay. Sawa, mimi niseme neno moja kwa acha niulize hili swali la kizushi. Ni mwanaume aina gani unapenda uwe naye kwenye mahusiano?
Mwanaume ambaye ananipenda, ananijali, huwa nikiwa kwenye shida zangu, ananisaidia hata kama hana pesa. Kwa mawazo tu mimi natosha.
Kama Kevin.
Ah, bwana, unanifurahisha.
Mbona umefurahi?
Amna.
Sasa si ndo anavyofanyaga? Au
Mtu kama yeye.
Koi, hata hivyo vigezo yeye pia anavyo. Ikitokea kutongoza uko tayari?
Ah, haiwezekani hiyo. Mimi ni bosi wangu, siwezi.
Dada anajikanyaga kanyaga hapa. Sitaki kuonekana mbea na mnafiki. Sawa, mimi niseme tu neno moja kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana Tina na mzidi kunifuatilia kwa sababu bila nyinyi mimi nisingekuwa hapa sasa hivi najulikana hivi. Nawapenda sana na wazidi kutufuatilia. Bado tuna movie nyingine zinakuja kali.
Sawa bwana. Mtazamaji wa Mbengo TV, tulikuwa na Tina na tumepiga naye story. Niseme tu tutaendelea kusogeza exclusive za watu wengi sana kutokea Donta TV. Thanks for your time.